Shikamoo mama.
Marahaba, kwema. Nimekuita hapa binti yangu, nataka tuzungumze. Hapa nazungumza kama mama, si umenielewa? Feti, nimesikia habari zako kama unatoka na mume wangu Sheikh Abduli. Sasa ninakusii, achana na mume wangu. Hapa nimekuja kistaarabu, nimekuja kama rafiki, nimekuja kama mama, nimekuja kama dada. Achana na mume wangu Feti. Wakati mwingine nikija nakuja na sura nyingine ambayo sio hii unayoiona sasa hivi hapa. Kama ulikuwa na mpango naye kakutongoza, kuna kitu mmekubaliana naye, achana nayo. Yule ni mume wangu, tumetoka mbali, haujui tulikotoka. Alafu mimi na wewe hatuwezi kushare mume mmoja. Wewe mbona bado mdogo sana? Kwa nini usitulie Mwenyezi Mungu akuletee mume wa kufanana naye? Wewe unahisi yule ndo saizi yako? Atakudanganya tu. Ana mke wake, ana watoto wake ambao wengine unafanana nao. Anakupotezea muda. Hebu kaa uswari, umuombe Mwenyezi Mungu akuletee mume wako. Si umenielewa binti yangu? Hapa nimeongea kama rafiki Feti. Usitake kujua upande wangu wa pili.
Kwa sasa mimi ndo kama baba na ndo kama mama kwa Fatuma. Hivyo nina kila sababu ya kujua na kujenga kesho yake iliyokuwa imara. Nina jambo moja tu nahitaji kujua kutoka kwako. Una malengo gani na mdogo wangu?
Mfaume, ni dhahiri kabisa mimi kosa langu kuwa karibu na Fatuma, na kila mtu ananihukumu kwa kosa hilo. Nashindwa kujua mimi kosa langu ni nini, eh? Wapi nimekosea? Ama kuna kiashiria gani ambacho kinaonekana kwa mimi na mahusiano na Fatuma?
Unaharibu karia yako Sheikh Abdul. Bahati nzuri wewe ni mtu mzima sana, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda unajaribu kuishi kama hawa vijana wa 2000 waliokosa maadili pamoja na mienendo ya maisha yao. Labda mimi nijaribu kuwa muwazi kwako. Kila kitu kwa sasa kiko wazi. Mimi nilipata wasaa na kuzungumza na Fatuma na ameniambia kila kitu kuhusu wewe. Hivyo sioni kama kuna sababu ya wewe kuendelea kuficha haya unayoyafanya. Kwa bahati nzuri ama bahati mbaya, hapa karibuni alikuja kijana kwa ajili ya kumposa Fatuma, lakini Fatuma alikataa ule uchumba, na nilipomuuliza sababu alisema sababu ni kwamba anahitaji kuolewa na Sheikh Abdul. Sasa mimi sidhani kama anahitaji mdodoso mwingi ama anahitaji propaganda nyingi sana katika hili. Mimi nikutaka tu kujua ni yapi malengo yako juu ya mdogo wangu.
Shamimu ametembea na mpenzi wangu na kusababisha atoroke. Sasa na mimi lazima nitembee na Mfaume kwa namna yoyote ile na kisha niwatenganishe. Pole sana Pamela. Najua unampenda sana Mfaume, ila kwa alichofanya Shamimu siwezi kukuachia Mfaume.
Samahani dadangu, nimekuja hapa, kuna kitu nataka tuzungumze na wewe kama hutojali. Mi naomba msamaha kwa vitu nilivyovifanya. Nimepeleleza, nimejua kweli Sheikh Abdul anatembea na binti yako. Kwa kile kitu nilichokifanya pale nyumbani kwangu, kukulomea na kutokuamini, na nimepeleleza nikaamini ni kweli. Nimejikuta mkosefu sana.
Hivi Bitausi, mimi nilikuwa na sababu gani ya kuja kwako kuja kukwambia neno la uongo? Mpaka nikaja kwako, ina maana hicho nilichokuja kukwambia kilikuwa kina ukweli. Au nilikuwa na sababu gani ya kumsingizia mwanangu kwa maneno kama hayo? Kiukweli nilijisikia vibaya, iliniuma Bitausi.
Najua, na ndio maana niko hapa kukuomba msamaha kutokana na hayo makosa ninayofanya. Na kitu kingine nilikuwa siwezi kuamini. Hata ingekuwa wewe dada Rupia usingeamini. Kwa sababu Sheikh Abdul ni mtu mmoja ambaye yani hata anapofanya hayo matukio ni mimi binafsi siamini. Yaani siamini. Kwa nisamehe tu ndugu yangu. Tuachane na aliyopita. Nisamehe tu kipenzi changu. Haitajirudia tena.
Basi kwa kuwa Bitausi umetambua kosa lako, mimi nimeshakusamehe. Ukiona mtu mzima anatoka kwake, anakuja mpaka kwako, anakuja kukueleza jambo hilo nililokuambia, ujue lina ukweli. Mimi siwezi kutoka huko nikaja nikakusingizia wewe au nikaja nikamsingizia yule binti. Mimi naomba tu haya yaliyopita yameshapita, nimekusamehe leo mpaka kesho. Haya
Kwa kuwa umenisamehe dada yangu, mimi nimefurahi sana na hicho ndio kilichokuwa kimenileta. Kwa hiyo ngoja mimi niwahi.
sawa, nikutakie safari njema na kila la heri. Usishindwe tena kuja hapa nyumbani. Hapa ni kama kwako, jisikie tu kama uko nyumbani. Karibu tena.
Shukrani jazila. Haya bana, mimi siku njema.
Habari yako?
Salama.
Samahani. Pia pole sana kuhusu kilichotokea juu ya mpenzi wako. Nilijaribu kuzungumza na mke wangu, ameniambia kila kitu.
Nastahili kurejesha shukrani na kukupa pole kwa sababu umefuga paka usiyemjua jina lake.
Tafadhali iwe mwanzo na mwisho kumdharau na kumtusi mwanamke wangu mbele yangu. Naomba mheshimu mke wangu kama unavyoheshimu wazazi wako.
Dharau zenye ukweli ndani yake ni somo la akili. Mkeo ni nyoka mwenye sumu kali sana, aliyevaa ngozi ya mjusi asiyokuwa na madhara kwa watu.
Unafahamu nini kuhusu mke wangu ambacho mimi sikifahamu?
Muda ukifika nitakujibu kwa vitendo. Angalizo, hii ni siri.
Wachidi, bora hata nilivyokuona mwanangu. Na leo nimeamini ile misemo ya wahenga kwamba milima haikutani, lakini binadamu hukutana, na dunia ni duara, kwamba utazunguka lakini mwisho wa siku utajikuta pale pale ulipoanzia. Oya, mimi na wewe tulienda kupiga dili, na dili japokuwa ni wewe ulilisomesha, lakini mpaka leo hela yangu hujanipa man, unanikwepa kwepa.
Hivi unajua kama nilikumind mwanangu? Nilikuchukia sana man. Kwa hiyo vipi kuhusu hela yangu?
Come on Tino. Mimi baada ya kukuona tu kule una campsite, nikasema huyu tukikutana tu lazima aanze kulalamika, lazima aanze kuchamba umbea. Lakini ndugu yangu, mimi sijawahi kukudhulumu na sina nia ya kukudhulumu, ila ile pesa haikutoka. Nisikilize, kuna mchongo uko mezani, nataka tupige dili la pesa ndefu, alafu nitakulipa ile pesa yako ya mwanzoni, alafu nitakulipa na pesa yako ya leo, nitakupa na ofa bonus.
Tatizo hilo. Yaani hela yangu ya mwanzo hujanilipa, alafu leo unaniletea tena dili. Hivi wewe una akili kweli wewe?
Sasa ukiendelea kuchamba umbea, mimi nitazidi kuchamba pia, kwa sababu ni jambo la kukubaliana tu Tino. Nisikilize, Shemfaume ametoa dili la pesa ndefu, pesa hizo ambazo zitakuwa pamoja yangu mimi na wewe. Nataka nikutoe ndugu yangu, nataka ndugu yangu unenepe, nataka ndugu yangu upendeze. Sipendi unajikuna kuna upate pesa ukanunue mafuta ya kukalisha ngozi yako vizuri. Nisikilize, Shemfaume anataka amfungishe mdogo wake Feti pamoja na Sheikh Abduli, yule mbaba mwenye pesa zake, yule mzee mwenye nyumba zake mjini, anayemiliki mama mwenye pesa zake. Kwa hiyo mimi nataka tupige dili kwa sababu Sheikh Abduli ana pesa nyingi.
Sheikh Abduli huyu huyu unayemjua mimi au kuna Sheikh Abduli mwingine unamzungumzia wewe?
Mimi namzungumzia Sheikh Abduli huyu unayemjua mimi.
Lakini Sheikh Abduli si ana mke?
Tino, wewe hujui suna? Waje Waislamu, Waislamu wake wanne ni suna, na ndio maana anataka amoe na Feti, kitoto cha 2000, kitoto cheupe, kitoto kinachong'aa. Hey, vipi ndugu yangu, usituki, usichambe basi.
Lakini mi nimefunga man.
Tino, na kufunga Tino, si Mkristo. Ah, Kwaresma. Ah, okay, sawa. Hilo ni jambo la heri kwa sababu hata Mwenyezi Mungu amehalalisha ndoa, ndio maana ikaitwa suna, kwa sababu ni jambo la heri. Kwa hiyo wewe ndugu yangu, inatakiwa ujipange, uungane na mimi, uje unenepe, ujilambe. Siku ya harusi tutakula, tutavaa vizuri, tutakula, tutashiba, tutapiga na vitu vyetu vyote kutokana na pesa Sheikh Abduli. Uogopi? Okay, tuachane na hayo. Mimi nahitaji msaada wako kwa sababu mimi lengo langu ni kuwafuatilia na kuwakutanisha, kuwafikisha ndoa ya mkeka. Sasa kama unavyonijua ndugu yangu, hatua mbili mbele, hatua tatu nyuma. Sasa kipindi napiga hatua tatu nyuma, wenzangu wanapiga hatua tano mbele, ndio maana kuna muda nawakosa. Sasa mimi nahitaji msaada wako, tushirikiane, tupambane, tupatie pesa. Kwa mfano tukapata 150,000, mimi nitachukua laki, wewe utachukua 50,000. Okay, sorry. Mimi nitachukua 50,000, wewe utachukua 50,000. Ile 50,000 tutaenda kutoa kama sadaka.
Haya basi, kwa kuwa ni jambo la pesa, mimi sina shida, tunaweza tukalifanya man.
Umenifurahisha. Good boy. Bye. Oh, sorry. Fuate.
Hehehe. Kuna nini hapa?
Mama, hebu niache kwanza kidogo. Hivi anti si amefika hapa?
Kwa hiyo ndio unamfukuza anti yako na fimbo?
Ndiyo mama.
Kwa nini unamfukuza anti yako? Si nilishakukataza hii tabia kumfuatilia fuatilia anti yako, sitaki. Na nilikwambia uache haraka sana. Kwa nini unisikilize?
Anti akiacha na mimi naacha.
Ni mwanangu, wewe bado mdogo. Najua unataka kumsimamia anti yako, lakini sio na fimbo. Mwanangu, mimi tabia siipendi. Umenisikia? Anti yako sio kwamba hawezi kukupiga au hawezi kukufanya kitu kibaya, anaweza. Lakini wewe bado mdogo, ndio maana anakuonea huruma. Basi acha kufanya hivyo. Sawa mwanangu? Siku atakuja achoke akupige. Sawa mama?
Sawa.